Ambayo Mungu akitupenda sana anatujalia ili ya kwamba tunavyowalea hao ambao tumepewa na Mungu, hivyo ndivyo pasi tunasema asante pia kwa Mungu. Asante sana Father kwa kazi nzuri, asante all the chaplains kwa kila sehemu, asante watawa, asante wote animators na wote promoters. Ni kazi nzuri sana mnayoifanya. Hiyo ni kazi tunaita kazi ya kipapa. Kazi ya nani? Hata sio kazi ya kiaskofu kwanza, lakini kazi ya kipapa. Kwa niaba ya kanisa nzima na jimbo letu la Nairobi, ningeongezea pia kwa asante hiyo ya kwamba mnashirikisha kazi ya kipapa katika kanisa letu, katika jimbo letu hapa Nairobi. Kila mmoja wenu ana umuhimu sana kwa hiyo kazi. Asanteni sana for your acts of evangelization. Mungu aweze kuwabariki kila mmoja wenu. Majukumu ambayo tumeshafundishwa kwa mahubiri na mengine yote ni majukumu yetu ya kibinadamu ambayo kwa sababu Mungu anatupenda na hivyo ndivyo anaweza kutujalia majukumu kama hayo. Na kwa sababu Mungu anatuamini, anatujalia majukumu kama hayo, ambayo kwamba Mungu anatupatia matumaini kwa yote ambayo tunayafanya, ndivyo anatupatia majukumu kama hayo, ya kwamba sisi ni watoto wake ambao Mungu mwenyewe anasema, tazama huyu ni mwanangu ambaye nimependezwa sana na yeye, msikilizeni yeye. Ndivyo tunapewa majukumu hayo, ili ya kwamba wadogo wanapozaliwa, wanapolelewa, hata wao pia waweze kusikiliza yenu mnayoyafanya. Unajua hawa watoto, kila mmoja wa mtoto ana baba yake na mama yake, ana wazazi, ana walimu wake, ana madaktari, ana mapadri wanaowabatiza na kuwafanyia kazi. Lakini pia katika imani yetu ana malaika, sivyo? Kila mtoto ana malaika, kila mtoto wa Mungu ana malaika. Mimi napenda kufananisha kazi za kimalaika, kazi hizo Mungu ambazo Mungu anajalia wa binadamu sisi wote, kazi za kimalaika ningependa kuzifananisha na kazi ambazo ninyi mnafanya. You are angels. Mnafanya kazi ya kimalaika. Sawa sawa? Don't take it for granted. Kuwalea hawa watoto wenye Father ametuambia majukumu hayo, popote waendapo tunaelekeza na wao, na ni nia yetu ni moja tu ya kwamba wamjue Mungu sana, wampende sana na wamtumikie na wamtangaze. Hiyo ni kazi ya kimalaika. Mnawalea hata kupindukia walimu, kwa sababu malezi yenu sio tu ya hapa ulimwenguni, bali ni hapo hata baadaye watakapoenda kule mbinguni, ni kwamba wanaonyeshwa njia ya kupitia hapa duniani na kwenda mbinguni. Asante sana kwa kuwafundisha sala. Kwa kufundisha nini? Sala. Nashukuru sana kwa sababu hiyo sala ndiyo maongezi yao, maongezi yao na Mungu, maongezi yao na wengine wote ambao wanaowalea. Mimi nikiwaona nyinyi kama malaika, nikiwasifu kwa kweli kutoka katika roho yangu ya ndani ya kwamba kazi mnayofanya ni nzuri ya kimalaika, mimi pia ningependa kuwaongezea jukumu moja. Ningependa kuwaongezea jukumu niwaongezee. Niwaongezee. Mimi niwaongezea jukumu hili ya kwamba tuombee hawa watoto. Tuombee hawa watoto. Na matendo yetu tuweze katika kazi ya malezi tuweze kuwabariki. Tuweze kufanya nini? Kuwabariki. Na hivyo ndio kwa sababu kila mwanzo unapoanza kuna sala ambayo inasema sala ya baraka za kipadri. Baraka ya nini? Za baraka za kikuhani. Kikuhani ya kwamba sio tu padri ndiye anabariki kwa hivi, lakini pia hata sisi, hata nyinyi sasa, hiyo baraka ni yenu kwa hao watoto wote popote walipo. You people of the animators of Nairobi Diocese, Archdiocese, I want you to have it on your lips. To have it on your lips. Ya kwamba yetu mtakayosema hiyo sala yawe iwe pia ni sala ambayo inasemwa katika mawazo ya roho zenu, katika mawazo ya roho zenu. Na hiyo sala huwa inasomwa kila tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka. Inatoka katika the book of Numbers. The book of Numbers Chapter 6, chapter verse 24 to 26. Verse 24 to 26. I want to ask you through your CEO. CEO, sivyo? Na wote pia hawa ambao ni wanaotusaidia, sivyo? I want to ask you that each one of you who qualifies to be, and through the sister there, to be the animator of those young children, should know that prayer. Should know that prayer. Prayer. And that prayer you should say it like Father alivyosema, unavyotembea ukiona wanapotea, you say that prayer, and when you leave them and when you receive them, say that prayer for them. Sawa sawa. Hili ni jukumu ambalo nimewapa, sio kutoka kwa mimi tu, bali ni kutoka kwa kanisa la Mungu ambalo mnalihudumia, ambalo mnanihudumia. Numbers chapter 6 verse 24 to 26. Nani ameipata? It is very easy to find. If you find the first readings of the year, utapata. Sawa sawa. That reading you read it every year. You read every year. Na baraka, katika baraka za kimungu pia hata padri anaweza tumia hizo baraka kwa kubariki wote, kwa sababu anapoanza mwaka huo mwaka anabariki watoto wote wa Mungu kupitia katika kazi zake za kikuhani. Sawa sawa. Na hivyo ndio basi hata mimi ndio nimekuja hapa ili ya kwamba niwabariki kupitia kwa baraka za kikuhani, ili ya kwamba hata nyinyi mlicho nacho moyoni mwenu, mlicho nacho katika maisha yenu, muweze pia kuwajalia hao wadogo ambao Mungu amewapa mwalinde, kwa sababu hamwezi kupeana, hamwezi kutoa ambacho hamuna. Sawa sawa.
Ombwa tuwe tunabariki na tunaombea watoto hivi. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuelekezee uso wake na kukuletea amani. Tumeshika. Si tunajua tunasoma wakati gani? Tarehe 1 hiyo tunasoma somo. So kindly tumeombwa na Baba Askofu, animator wote na chaplain, tunafaa kuwa tunajua hii kwa mdomo yetu na kutaja kila wakati. Thank you, Your Grace.
Basi nimemalizia. Na mimi nitawabariki hivyo hivyo kwa sala hiyo. Sawa sawa. Ili ya kwamba mtakavyobariki wengine ni kwamba mnabariki mlicho nacho. I'm giving that prayer. Sawa. Kwa hivyo basi asanteni sana kwa kuja. Ambia mwenzako jirani asante kwa kuja. Ambia mwenzako jirani happy new year. Ambia mwenzako congratulations for being the animator. May God bless you.
Unatazama Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji.